Si kitu umesema kuna kitu unakijua kutoka kule gerezani. Ni kitu gani hicho ambacho umeona uniite ili uweze kuzungumza na mimi? Na unajua kabisa mambo ya ujinga mimi sitaki kabisa. Kama umenileta hapa ili kuja kunipa virushwa vyako kama ulivyozoea, ama kuja kuongea na mimi ujinga, si kitu nitakuongezea muda wa kuweza kukaa kule gerezani, kwa sababu gereza ulilitafuta mwenyewe. Sikukutoa nyumbani kwako nikakuleta gerezani, bali kesi ambazo umezibeba ndo ambazo zimekuleta hapa gerezani. Kwa hiyo si kitu usitake kunifanya mimi ni mwenda wazimu. Umesikia? Chochote ambacho unataka kuniambia kiwe na maana, sio umenipotezea muda wangu ambapo ningekaa nasaidia watu wengine, nimekaa hapa na kusikiliza. Haya, zungumza. Zungumza kabla sijakupa kazi ngumu za leo. Usinichezee mimi.
Afande, unanijua vizuri Sikitu. Mimi naweza nikawa naongea, naweza nikawa nimeweka manyama ambayo ni ya wanyamapori kwenye gari la wifi yangu, wifi yangu wa mbali tuseme, kwa sababu hata huyo kakaangu alikuwa wa mbali vile vile. Tuachane na hilo, lakini sina uwezo wa kumuua binadamu mwingine na siwezi kuua binadamu mwingine hata iweje. Yaani kwanza hata damu ya binadamu mwingine sitaki kuiona. Ni hivi, kule gerezani unakajua kale kakende katoto kadogo, lakini kumbe kana mambo makubwa, kanaweza yani kameua. Unamwona ana mama yake mdogo ambaye amekufa. Yule mama yake mdogo aliwekewa sumu na Kendi, sumu ya kufa taratibu, na ndipo ambapo mpaka mauti yalipompata, kwa sababu hakuna mtu ambaye alijua kwamba amewekewa sumu. Huyu Andrea mliyemleta huku hahusiki.
Umejulia wapi hayo Sikitu? Eh? Umeyatoa wapi? Na umejuaje amewekewa sumu? Aha. Hebu nieleze. Ni nini kilitokea ambacho sisi wengine hatukijui? Kwa sababu mimi ninachojua, mume wa huyu Andrea amekuja hapa akimhitaji mke wake, na nimemwambia dhamana iko wazi, anaweza akamchukua kwa dhamana, kwa sababu hakuna kithibitisho chochote ambacho kinathibitisha kwamba yeye ndo ambaye ameweka sumu. Lakini bado polisi wataendelea kumhoji. Hili unalonipa ni jipya. Umejuaje kwamba Kendi ndo ambaye alimwekea sumu yule mama? Ulikuwa naye ama mlishirikiana ama wewe ndo mnunuzi wa hiyo sumu? Hebu niambie, umepata wapi hizi taarifa nyeti namna hii?
Afande, tulikaa tukaongea, tulikuwa tunaongea na mwenyewe aliropoka akasema, na akawa anacheka akasema kwamba nilijua tu atakufa, haitochukua muda mrefu. Yeye amekaa gerezani kihalali wakati ameua kihalali, na ndipo nilipomwona yule mtoto ni muuaji. Afande, unaweza ukambinya, nipe mimi kazi ya kumbinya. Kama kuna makaratasi ambayo unaweza ukayachoma na moto, tukamdondoshea hata huko makalioni, hata kwenye kucha, utaona kama hatosema. Nakwambia tena afande, wewe fikiria tu namna ambavyo ulishika karatasi ukiwa unawasha moto, mfuko wa Marlboro unaitwa nylon, alafu ulivyouweka kwenye moto ukadondoka kidogo kwenye kucha, namna ambavyo ulivyouma, mkojo utamtoka na atasema. Na kuhakikishia afande, mtu mnayemtafuta yumo humu ndani.
Ndiyo afande, ni mimi Andrea.
Unatakiwa utoke nje haraka sana, tayari umelipiwa dhamana, lakini muda na wakati wote jeshi la polisi litakapokuhitaji, tutakuhitaji uwepo hapa. Hatuna muda wa kukimbizana na wewe. Unapotakiwa ufike kituoni, unatakiwa ufike kwa wakati. Ngoja nikufungulie uweze kutoka. Umesikia binti? Mshukuru sana Mungu wako, manake huku gerezani ungekutana na hawa wenzako ambao ni wakomavu, akili ingekukaa sawa. Unauaje mamako? Mamako mkwe ni sawa na mama yako.
Afande, kuletwa gerezani haimaanishi kwamba nimeua. Tafadhali sana afande, angalia hayo maneno unayoyazungumza yasije yakakurudia, kwa sababu nina uhakika 100% mimi sio muuaji, na mtu ambaye nampenda Siwezi kumdhuru hata yule ambaye nisiyempenda. Afande, nashukuru. Nifungulie niende nikamzike mamangu mkwe. Kabla hujatoka, Andrea, boss, najua ulikuwa unafanya kazi pale Joseph Enterprise. Nataka nijue yule mtu mfupi ambaye ana kimbelembele kama mbuzi ambaye anataka kuchinjwa kesho kutwa. Je, ameshamuoa mume wangu Dorian? Kwa sababu alikuwa ananichukulia mume wangu. Nataka nijue ili niweze kukaa huku gerezani kwa amani. Hebu niambie habari za huko. Unajua tokea upate matatizo umekaa hapa tu umejinamisha hiyo kichwa, umejinamisha kichwa. Sasa hivi wamekuja kukutoa. Najua una amani tele. Sasa niambie. Eti naomba uongee na watu wangu wa huko nje. Dorian ndo ambaye ananijua. Dorian papa. Haja nitoe huku gerezani jamani, nimechoka. Angalia jinsi ambavyo ananifanyisha kazi kuu. Na we mwenyewe umeona nimekuwa mtu mzima, tofauti na nilivyokuwa nafanya kazi pale Joseph Enterprise. Sasa hivi nimechoka. Naomba tafadhali, hata ikiwezekana wewe, kwa sababu najua sasa hivi una pesa. Amina, dada yangu, kama haujaamua kubadilika ndani ya moyo wako, huwezi kubadilika. Huwezi kumtukana bosi wako hata siku moja. Nilishahama Joseph Enterprise. Ijapokuwa huyo unayemwongelea mtu mfupi, bado nakutana naye. Na wacha nikuambie, Zamira, rafiki yako kipenzi, amesimamishwa kazi Joseph Enterprise, na huku aliko anakaribia kuchanganyikiwa. Bado kidogo na yeye wamlete humu ndani, kwa sababu hakawii hata wizi kukamatwa ameiba. Kwa hiyo badilika, badiliko litoke ndani ya moyo wako. Kama Dorian angekuwa ni wa kwako, angebaki kuwa wa kwako. Lakini sina habari nzuri, bado kidogo wanafunga ndoa. Pole Amina. Dorian papa, Dorian papa ndo anakwenda kuondoka hivyo. Dorian papa anachukuliwa, na mimi Amina niko hapa, siwezi kufanya kitu chochote. Angalia wenye pesa leo, Andrea ameingia siku moja na kutoka. Yaani mimi nimeshakaa hapa, nimekaa hapa mpaka nimekaribia kuota na ukucha, yaani kama jogoo. Mwanaume ninayempenda, mwanaume wa ndoto ya maisha yangu, naye anaondoka, anaoa mtu mwingine. Amina, nani ambaye atanipenda? Angalia mashavu yalivyochoka, yaani inaonyesha kwamba mimi nimekuwa mtu mzima. Nani ambaye atanipenda tena? Hasira hasara. Ningempenda yule mtoto wa Dorian, sasa hivi ungekuta niko na mume wangu Dorian. Nimeponzeka.
Linda, unataka kuelekea wapi sasa hivi? Badala ungekaa ukapumzika, tukakaa tukazungumza, tukapanga maisha, tukapanga hata maisha ya mtoto wetu ya baadaye. Unajua ni kiasi gani ambapo nimekuwa nikipambana ili huyo mtoto wetu aweze kuja kuishi maisha angalau sio kama haya tunayoishi sasa hivi. Wewe kutwa ni kiguna njia. Linda, nimesha kukataza kunywa pombe wakati ni mjamzito. Mtoto wangu sitaki umwathiri na kitu chochote. Pombe sio nzuri wakati mwanamke akiwa mjamzito. Mbona unashindwa kunielewa Linda? Ni kitu gani ambacho unakitafuta? Mbona Linda unataka nikupige alafu niambiwe kwamba nimekupiga mimba ikatoka? Linda, sikiliza nikwambie, Samu mimi sio mnyama kiasi hiko. Hiki ni kipindi cha muda tu kinapita, lakini iwapo tukishikana mikono, najua kabisa maisha yatabadilika na tutakuwa na maisha bora zaidi zaidi ya haya tuliyopo. Tafadhali sana.
Ni mimi unaniambia hivyo? Sam, come on. Right now? Ndo unaniambia mimi hivyo? Mimba hainifanyi eti nikakaa chini nisitoke. Kwani nimebeba nini? Tanuru la moto? Na aliyekwambia nina mimba yako nani? Wacha nikwambie Sam, sina mimba yako. Nilikuwa nakudanganya tu. Na kwa taarifa yako, mimi nipo na ndio maana nimeendelea kunywa pombe kama kawaida. Tafadhali sana Samu, siwezi kuishi kwenye maisha haya ya uchafu, maisha ya kijumba kimoja, maisha ambayo hata mwenyewe, yani hata uchafu wenyewe unatushangaa. Sam, mimi ni mrembo, ni mzuri kuliko haya maisha.
Usinifananishe na maisha ya kimaskini. Come on. Wacha nitoke nikakae na watu wenye pesa zao. Huna pesa, huna pase.
Linda, hatufanyi utani hapa. Hayo ni maisha ya mtoto wangu ambayo unayachezea. Unasemaje umenidanganya wakati niliona ripoti zote za hospitali? Linda, kama huyo mtoto unatarajia kumpa baba mwingine, siwezi kukubali. Hiyo ni damu yangu na itawatesa endapo ukimpatia mtu mwingine. Linda, najua yule jamaa ambaye unatembea naye na nina uwezo wa kukuharibia muda na wakati wowote, lakini I just keep it cool kwa sababu sitaki kufanya mambo mengi maisha yangu yakapata kuingia vitu vingi na stress nyingi. Tayari huku nilipo ni kwenye dimbwi, nahitaji nijitoe kwanza kwenye dimbwi na ndipo niweze kuangalia vizuri maisha ya mtu mwingine. Linda, unanidharau sasa hivi kwa sababu sina pesa, right? Wacha nikwambie, pesa makaratasi ina pande mbili, leo unayo.
Chaguo ni lako bwana mkubwa. Unaweza ukaamua kunyoa ama kusuka. Unataka kuwa na watoto wazuri wakati au makaratasi una pase, pesa hauna. Sam, wacha nikupe ushauri wa bure. Kwa sasa hivi hutaki kuwa na mwanamke yeyote kwa sababu nywele, lens, nguo, chain, kucha, everything, even lipstick ni pesa and you don't have. Sasa mi nitakusaidiaje? Hmm? Ulining'oa kwa ule jamaa, nilikuwa napata maisha mazuri. Sasa hivi umenileta kwenye chumba kama zizi la mbuzi na unatarajia mi niishi hapa? Uh-uh. No. Na kama nina mimba ni ya kwangu peke yangu, sio ya kwako. So
Binti, kama umekuja kwa lengo la kilaghai, wacha nikwambie, Daudi huwa hatapeliwi. Watoto wa mjini wote na wajua, najua mipango yao yote ya kutaka kunifilisi, lakini Daudi afilisiki. Mimi nina machale na kuna kitu ambacho kinaniongoza. Hebu niambie, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Umesikia namtafuta binti yangu, unaweza kuniambia mama yako alikuwa anaitwa nani? Na unaweza ukaniambia umezaliwa mwaka gani, tarehe ngapi, na ulizaliwa wapi? Unaweza ukanipatia hayo majibu wakati tukiwa tunasubiri kuendelea na vitu vingine, kwa sababu umekuwa ni mtulivu na nimesikia umesubiri kwa muda mrefu. Tunaweza tukazungumza, hauna mapepe, tunaweza ukaanza kunielezea. Nataka nijue hivyo vitu vitatu, alafu mimi nitasema kwamba tuendelee.
Samahani kwa kukupotezea muda. Jina langu naitwa Paula, lakini jina langu lingine naitwa Upendo. Nina majina mawili. Upendo ni jina ambalo alinipatia baba yangu, naitwa Paula Daudi, na mama yangu alikuwa anaitwa Miriam Athumani. Alienda kufanya kazi za ndani na mpaka leo hii hakuwahi kurejea. Kwa hiyo sikujua mama yangu nini ambacho kilimpata mpaka leo hii. Nililelewa na mama yangu mkubwa, ndio ambaye alinilea, na mama yangu alimwachia huyo mama yangu mkubwa. Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1991 katika hospitali inaitwa Kiserekwa, na hizo ndo taarifa ambazo ninazijua. Na baba yangu alikuwepo ni mtu mweusi, mama yangu alivyoniambia.
Kiselekwa, umesema Kiselekwa, tarehe 25 mwezi wa pili. Hata Upendo wangu alizaliwa hivi. Unaweza ukaenda kunionyesha picha ya mama yako? Una picha ya mama yako yoyote? Eh? Tafadhali binti, nakuomba, huyu mtoto wangu nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, na hii ni kwa sababu mama yake aliamua kukaa mbali na mimi baada ya mimi kupata mwanamke mwingine, akaamua kukimbia na mwanangu. Tafadhali nakuomba. Na pia naweza nikamwona huyo mama yako mkubwa nikazungumza naye, ama familia yako nikazungumza hata na mmojawapo. Tafadhali sana. Najua huwezi kunijua mimi kwa sababu hata kama ungekuwa mwanangu ni ngumu sana.
Niliondoka katika maisha ya mama yako ukiwa mdogo.
Ni sawa, lakini ni safari ya muda mrefu. Mama yangu mkubwa kwa sasa hayupo, lakini wako ndugu wengine ambao unaweza kuzungumza nao. Ni watu wazima, wajomba pia wapo, unaweza ukazungumza nao. Na pia picha za mama ziko zote kule nyumbani. Hakuna tabu, tunaweza tukaenda nikakuonyesha, na nitakuwa ni mtu mwenye furaha, ni binti mwenye furaha sana endapo nikimpata baba yangu.